E bwana, tunafungua mzigo wetu tunaona kuna bajaji iko kasi kinoma noma. Wakati huo tunaona kuna mtoto alikuwa anavuka hapa. Alikosa kosa ugongwa na gari. Wakati huo tunamuona mwanamama alikimbia kinoma noma kwenda kumwangalia mtoto wake kama yuko sawa bwana. Bahati nzuri ni kwamba bajaji ilikuwa imemkosa yule mtoto na ikiweza kufanya kuweza kumgonga. Sasa ni kwamba mwanamama alimkumbatia mtoto wake na alikuwa anamshukuru Mungu kwa sababu gani mtoto wake alikuwa amenusurika kugongwa katika siku ya leo hii bwana. Sasa ni kwamba mwanamama kana mkagua pale binti yake. Sasa kiukweli ni kwamba binti yake alikuwa yuko salama kinoma noma. Ni kwamba mwanamama anaenda kwa jina la Glory bwana, nani mabinti zake. Tunakuja upande wa pili tunamuona nani? Tunamuona bidada anaenda kwa jina la Maria bwana. Huyu bidada bwana ana mume wake huyu hapa ambaye anaenda kwa jina la Niki. Unaambia Niki pamoja na Maria wanapendana kinoma noma. Unaambia ni mapenzi ni moto moto hadi sio poa bwana. Kwa mshikaji alikuwa amemletea siku ya leo hii bidada msosi bwana. Sasa bidada alikuwa amepiga zake usingizi, lakini ndio hivyo ni kwamba mshikaji akawa amemwamsha pale ili aweze kufanyaje kupata kifungua kinywa bwana. Sasa unaambia watu wanapendana kinoma noma. Basi moja kwa moja ni kwamba bidada akawa na fly kinoma noma baada ya kumuona mume wake amemletea msosi bwana. Basi moja kwa moja ni kwamba alikuwa anamshukuru pale, maana ndio hivyo ni kwamba mume wake anampenda kinoma noma. Basi moja kwa moja ni kwamba mume wake akamwambia amka ule kipenzi changu. Bidada kama amevuta zake pale msosi na moja kwa moja akawa anaanza kufanyaje, akawa anaanza kupiga msosi ambaye ameandaliwa na nani? Ameandaliwa na mume wake bwana. Tunakuja upande wa pili tunamuona nani? Tunamuona bidada hapa Gloria sasa akiwa na familia yake ambaye mtoto wake mkubwa huyo anaitwa Pamela na huyo mdogo anaitwa Sophie. Lakini huwezi amini kwamba siku ya leo bidada aliwaambia watoto wake wasiweze kwenda tena kule sokoni kufanya biashara. Ni kwamba mwanamama yeye biashara zake ni za kuuza maji hizi, na hapo nyuma alikuwa anafanya biashara na hao watoto zake, lakini alivyoona mtoto wake ameweza kukosokosa kugongwa, basi moja kwa moja ni kwamba aliweza kuambia waweze kufanya waweze kubaki nyumbani, wasiweze tena kwenda kule barabarani bwana, asije akawakuta ya kuwakuta. Na moja kwa moja ni kwamba huyu bidada Pamela alikuwa amekasirika kinoma noma baada ya kuona mamake ameweza kufanyaje, ameweza kumkatalia kwenda sokoni kuweza kufanya nini, kufanya biashara, na anachokitaka bidada huyu aje kuwa mfanyabiashara mkubwa sana. Kwa hiyo ndio hivyo ni kwamba alikuwa anamhitaji mamake aweze kufanyaje, aweze kumpa ruksa aweze kwenda huko kufanya biashara, lakini mamake aligoma kabisa, aligoma kata kata, hakutaka muone mtoto wake anafanyaje, anajihusisha na zile biashara za kuuza maji. Kwa sababu gani? Mtoto wake huyu mdogo alikoswa kuweza kufanyaje, kuweza kugongwa siku ya jana. Na moja kwa moja ni kwamba bidada kama amechukua kilicho chake kana anaondoka zake bwana se. Lakini unaambiwa Pamela alikuwa hajapenda hata kidogo. Ni kwamba kile kitendo cha mamake kuweza kumzuia asiweze kwenda kufanya biashara alikuwa hajapenda hadi sio poa bwana se. Tunakuja upande wa pili tunamuona bidada Mariamu bwana akiwa na rafiki yake ambaye anaenda kwa jina la Jeni bwana se. Huwezi amini kwamba Mariamu na Jeni ni marafiki walioshibana kinoma noma ni. Lakini Jeni siku zote amekuwa akimshauri Maria kuwa huyu mume wake mwenye anaye sio mwanaume mzuri hata kidogo bwana. Ni kwamba jaribu kumchunguza. Lakini Maria alikuwa siku zote anamwambia kuwa kama ana tabia za kuweza kumuonea wivu mume wake basi moja kwa moja aweze kufanya aweze kuziacha. Lakini Jeni alimwambia hapana, sio hivyo rafiki yangu, huyo mume wako sio mwanaume mzuri bwana. Akasema hapana bwana, sio mwanaume mzuri kivipi? Akasema ndio, mimi nakwambia, kama uniamini mimi basi jaribu fanyeje, jaribu kuweka tu hata mtego uweze kufanyeje, uweze kujua kama mwanaume je anakupenda au hakupendi. Mimi nahisi kama anakuchiti. Akasema ananichiti? Ananichiti kivipi? Hapana bwana, mimi anichiti hata kidogo. Ni kwa bidada alikuwa anagoma kabisa kuwa mume wake amchiti, ni mwanaume ambaye anampenda kinoma noma bwana. Sasa tunakuja upande wa pili tunamuona nani? Tunamuona Pamela. Huwezi amini kwamba Pamela siku ya leo na mamake walikuwa wamezinguana kinoma noma. Kwa sababu gani? Kwamba mwanamama Glory mume wake aishamkimbiaga miaka 5 iliyopita, lakini mwanamama huwezi amini kwamba hajaachaga kumpigia simu hadi leo hii. Ni kwamba anampigiaga simu, lakini ndio hivyo ni kwamba mume wake simu yake ilishazimwaga bwana. Kwa moja kwa moja ni kwamba Pamela alichokuwa anadai kuwa mamake hawezi kuachana naye hayo mambo bwana, kuweza kumpigia mwanaume simu afu mwanaume mwenyewe ndio hivyo alishafanyaje, alishamtelekezaga miaka 5 iliyopita hadi leo hii hajaweza kumpigia hata simu. Kwa moja kwa moja ni kwamba Pamela alikuwa anamtaka mamake aweze kuachana na hizo mambo bwana. Ese basi moja kwa moja ni kwamba mwanamama alijisikia vibaya baada ya kuona amezinguana nani? Amezinguana na mtoto wake ambaye anaenda kwa jina la Pamela. Na hapa Sophie alikuwa anamwambia mamake asijali bwana, kwamba dada ni hasira tu zenye anazo. Ndio hivyo ni kwamba mwanamama maisha yake sio mazuri kihivyo, na mama yake ndio hivyo alimkimbia, alimwachia watoto bwana. Ni kwamba maisha yake hapo alipo ni magumu kinoma noma, anapambana ili watoto wake waweze kufanyaje, waweze kupata chochote kitu bwana. Ese ilikuwa ni hatari hatari. Tunakuja upande wa pili huku, uweze amini tunamuona nani? Tunamuona hapa bidada Maria bwana. Ese uweze amini kwamba bidada Maria siku ya leo hii alikuwa anaenda kumtimua nani? Anamtimua hapa bidada Jeni. Kwa sababu gani? Bidada Jeni kila siku anamletea habari kuwa mume wake sio mtu mzuri. Kwa hiyo hichi kitendo moja kwa moja ni kwamba bidada kilikuwa kimemkasirisha kinoma noma, na alimtaka Jeni aweze kufanyaje, aweze kuondoka kwenye hii nyumba bwana, na alimwambia kuwa asije kukanyaga kwenye hii nyumba. Kwa sababu gani? Akiendelea na hiyo tabia yake moja kwa moja atamuitia polisi, na mwisho wa siku ni kwamba atafanyaje, atafungwa. Ese basi moja kwa moja ni kwamba bidada Jeni akaona isiwe kesi bwana, aweze kujitokea mwenyewe kwa hiari yake, maana ndio hivyo ni kwamba rafiki yake hajamuelewa hata kidogo bwana. Ese moja kwa moja ni kwamba bidada Jeni akawa ameondoka zake, lakini kwa bidada alifanya tu maamuzi yale, lakini moyoni ni kwamba alikuwa anaumia kinoma noma. Kwa sababu gani? Hiyo ni rafiki yake ambaye wametoka naye mbali hadi sio poa bwana. Na ilipofika jioni, moja kwa moja ni kwamba bidada aliweza kufanyaje, kumsimulia mshikaji kila kitu kilichoweza kutokea, lakini mshikaji alimthibitishia kuwa yeye anampenda kinoma noma, na bidada alimwambia ndio, mimi najua kuwa unanipenda, huwezi ukanifanyia hivyo. Basi moja kwa moja ni kwamba mshikaji alikuwa anamuaminisha pale bidada kuwa yeye ni mwanaume sahihi katika maisha yake bwana. Sasa basi moja kwa moja ni kwamba bidada akawa amemwomba mshikaji kitu kingine, kuwa hapa ndani pana kazi nyingi.
Kinachotakiwa inabidi afanyeje? Aweze kumruhusu aweze kutafuta mfanyakazi wa kuweza kuwasaidia kazi mbili tatu. Mshikaji akamwambia hakuna noma bwana. Wewe tafuta tu mfanyakazi moja kwa moja. Aje anatusaidia kazi mbili tatu hapa nyumbani bwana. Basi moja kwa moja ni kwamba bidada akawa ameweza kukubaliana na mshikaji kuwa atatafuta mfanyakazi wa kuja kufanyaje? Wa kuja kufanya kazi za ndani kwenye hii nyumba bwana. Na baada hapo moja kwa moja ni kwamba mshikaji akawa amempatia mke wake mkono na moja kwa moja akawa anaenda zao wapi kupumzika bwana. Na uweze amini baada ya wiki moja kupita tunamuona nani? Tunamuona hapa bidada Glory amekuja kwenye hii nyumba bwana. Sasa bidada Glory alipata tangazo kuwa kwenye hii nyumba wanahitaji nani? Wanahitaji mfanyakazi bwana. Na yeye akizingatia ni kwamba kazi yenye anaifanya ile haimkizi mahitaji yake pamoja na watoto wake. Kwa alichokifanya moja kwa moja alikuja kwenye hii nyumba kuweza kufanya kuweza kupatiwa kazi. Basi wakati huo tunamuona mshikaji akawa anarejea zake kutoka zake kazini, lakini uweze amini kwamba bidada alivyomuona tu mshikaji ni kwamba alishtuka kinoma noma, na mshikaji pia alivyomuona bidada alishtuka kinoma noma bwana. Inaonekana ni kwamba bidada Glory pamoja na mshikaji ni watu wenye wanafahamiana kinoma noma. Basi moja kwa moja ni kwamba bidada hapa Maria akawa anamtambulisha mshikaji pale kwa nani? Kwa Glory, na Glory pia alikuwa anatambulishwa kwa nani? Kwa mshikaji. Huyu ni mfanyakazi ambaye nilikwambia nitamtafuta bwana. Kwa hiyo nimemleta hapa moja kwa moja aje afanyeje? Aje aendelee na kazi. Basi moja kwa moja ni kwa bidada alimwambia mshikaji amfly kuweza kukutana naye. Mshikaji hakujibu chochote na moja kwa moja ni kwamba kama mfanyeje akawa ameondoka zake. Na baada ya masaa mawili kuweza kupita tunamuona nani? Tunamuona mshikaji hapa akiwa na bidada Glory bwana. Sasa uweze amini kwamba bidada Glory alimwashia moto mshikaji kinoma noma. Kwa sababu gani? Huyu mshikaji ndio mume wake bwana. Ni kwamba mshikaji miaka 5 yote aliondoka nyumbani akawa ameaga kuwa anakuja kutafuta maisha, lakini cha ajabu ni kwamba alipofika tu mjini huku akawa amemsahau mke wake pamoja na nani? Pamoja na watoto zake wawili bwana. Sasa ni kwamba yeye akawa anaendelea kuenjoy kula bata, kula maisha, lakini akawa amesahau kuwa kula ameiacha familia. Afu leo hii ndio hivyo bidada anakuja hapa anakutana nani? Anakutana na huyu mshikaji. I say noma sana kwa bidada alikuwa amekasirika kinoma noma na alimtaka mshikaji aweze kuondoka hapa kabla hajaweza kufanya maamuzi mengine mabaya bwana. Basi moja kwa moja ni kwamba mshikaji ilibidi afanyeje? Ilibidi aweze kuondoka zake, lakini bidada ni kwamba alikuwa amekasirika kinoma noma, yani hakuamini kile kilichoweza kufanyaje, kilichoweza kutokea bwana siku ya leo hii. Tunakuja upande wa pili tunamuona bidada Mariam akawa ametulia zake hapa, lakini mshikaji akawa amefika hapa na alikuwa na hasira kinoma noma na alikuwa akimtaka bidada Mariam aweze kufanya, aweze kumfukuza yule bidada Glory bwana, aweze kutafuta mfanyakazi mwingine, lakini bidada aligoma kata kata kuweza kumfukuza nani? Kumfukuza Glory. Kwa sababu gani? Aliona Glory amekizi vigezo vyake vyote ambavyo anavihitaji yeye, lakini mshikaji bado aliendelea kumkazia kuwa yeye hamtaki Glory, anachotaka yeye Glory aweze kufanya, aweze kuondoka. Bidada alimwambia hapana, kwa nini aweze kuondoka? Glory aweze kuondoka hapa bwana. Kwa sababu gani? Mimi nimeshampenda na kuanzia kesho atakuja hapa na familia yake aweze kufanya, aweze kufanya kazi na wote watakuwa wanakaa hapa. Aiseni kwamba mshikaji alivyosikia kuwa Glory anakuja na familia yake na wote watakuwa wanakaa hapa, aiseni kwamba alishtuka kinoma noma, maana aliona hapa anaenda kuumbuka mchana kweupe.